Na wewe unayetufuatilia kwenye mtandao sasa hivi, kama una mafuta yako karibu paka uso wako sasa hivi. Unatufuatilia mtandaoni sasa hivi, paka usoni mwako hapo kidogo, paka usoni mwako. Hata mimi mwenyewe naona na paka ya kwako. Sema wewe Yesu, navyopaka mafuta haya uso wangu, naomba nipe kibali. Chochote kilikuwa kinaniondolea kibali, kupitia mafuta haya narejesha kibali changu, na kuanzia leo natamka nina kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kwa jina la Yesu. Wote mko na kibali, pokea. Pokea kibali cho. Pokea kibali cha biashara. Pokea kibali cha kuolewa hapo. Kupitia mafuta hayo. Pokea kibali cha kuolewa. Pokea kibali cha kuolewa. Yote alikuwa amezuiliwa kuolewa. Pokea kibali cha biashara. Yote alikuwa anazuiliwa kufanya biashara, kufanikiwa kwa biashara. Pokea. Pokea kibali cha biashara hizo. Pokea kibali cha biashara, pokea kibali cha kazi, pokea kibali cha mafanikio, pokea kibali cha kupandisha cheo, pokea kibali cha kupanda juu, pokea kibali cha kuinuliwa, pokea kibali cha kustawi, pokea kibali cha ushindi, pokea kibali cha mafanikio. Pokea. Nashika mafuta. Naomba adui yangu popote alipokuwa, chochote alifanya juu ya maisha yangu, ni kutumia mafuta haya, mipango yake yote sambaratike, malengo yake yote yasambaratike, chochote alikuwa analenga kufanya kisifanikiwe. Neno mafuta niliyo nayo unaweza ukaangalia mbele huko kama unaweza, unaenda kutiririka. Unaona yanavyotiririka, ndivyo yanavyoenda kutiririka kiuchumi. Kiuchumi. Unatiririka kiuchumi. Hey. Angalia pesa zinavyomiminika kwenye mfuko wako hapo. Angalia pesa hizo. Yaani ndivyo inavyotiririka. Ukiona wanachogusa wanakitesa, nasema fire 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 fire. Waliozuia maendeleo yako, waliozuia mafanikio yako, nasema kwa damu ya Yesu, waachilie, waachilie, toka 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 maisha yao, toka toka hapo kwa damu ya Yesu, toka hapo kwa damu ya Yesu. Walikuwa wanatesa watoto wako, wanakutesa wasifanikiwe kwa biashara, wanatesa watoto wako wasiendelee, wanatesa watoto wako wasifanikiwe, wanatesa watoto wako wasipate kibali, wanatesa biashara zako zisiende mbele. Nasema go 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 kwa damu ya Yesu. Wamekamata kibali chako, wamekamata maendeleo yako, wamekamata kazi zako, wamekamata malengo yako, wamekamata mipango yako, wamekamata shughuli zako, wamekamata kibali chako kwa damu ya Yesu. Haya mafuta yakafungue ndoa yako, hiyo ikafunguliwe, ndoa yako ikafunguliwe, wewe ikafunguliwe, hiyo ndoa ikafunguliwe, hiyo ndoa ikafunguliwe, hiyo ndoa ikafunguliwe, hizo ndoa zikafunguliwe, hizo ndoa zikafunguliwe, hizo ndoa, hizo ndoa, hiyo nyingine hiyo, na hiyo funguliwe, hiyo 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 nyingine hiyo. Hey, by the blood of Jesus, funguliwa kwa damu ya Yesu, zikafunguliwa kwa damu ya Yesu, zikafunguliwa, zikaachiliwa kwa damu ya Yesu, hizo ndoa zikaachiliwe mpaka kibali cha kuolewa. Hey, by the blood of Jesus, paka cha kufanya biashara. Hey, by the blood of Jesus, paka kibali cha kuolewa hicho, paka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, paka kwa damu ya Yesu, paka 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 ushindi, paka mafanikio hayo, paka kuinuliwa huko kwa damu ya Yesu, paka paka kwa damu ya Yesu. Kila kitu kilikuwa kimekufa kwa damu ya Yesu kifunguke sasa hivi. Pokea, pokea, pokea ushindi, pokea, pokea kuinuliwa huko, pokea kustawi huko, pokea, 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 pokea pesa hizo, pokea pesa hizo, pokea kwa damu ya Jesus, pokea pesa hizo kwa damu ya Yesu. Chochote kilikuwa kimekwama, popote ulikuwa umeshikiliwa, popote ulikuwa umekamatika, hey, by the blood of Jesus. Pokea vibali vya kuolewa, pokea wote hapa, wote pokea, pokea wote, wote, pokea na wewe. Hey, Jesus, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kibali hicho. Hey, hey, hey. Pokea kibali chako hicho, pokea, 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 pokea watu muhimu, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, receive it, The mighty name of Jesus Christ. Chochote kilikuwa ni kigumu kwenye maisha yako, pokea utajiri huo, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, pokea utajiri huo, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, pokea nyumba hiyo, receive it, pokea, pokea, pokea haraka, pokea, pokea nyumba hiyo, hey, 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 hey. Pokea kibali kazini, pokea, hey, by the blood of Jesus, pokea, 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 pokea kibali hiyo, pokea kibali cha kazi, pokea, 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 pokea kibali cha kazi hiyo, pokea by the blood of Jesus, hey, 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 by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, pokea kwa damu ya Yesu. Oh Jesus, I surrender, oh Jesus, unto you. Yani kila kitu kilikuwa kimekufa, pokea hivyo, pokea hivyo, pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kila kimekuwa kimekwamatika, chochote kilikuwa kimekufa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Sema, ewe Yesu, naomba nifungue, naomba nikomboe. Kifungo chote kimekamata maisha yangu, Bwana Yesu, naomba kutoe, nifungulie milango kila nilikuwa nimefungwa, nipate kupita, nipate kufanikiwa, nipate maendeleo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kifungo chochote kinachopambana nami na kiondoa kwa damu ya Yesu. Haya mafuta nikwambie, kuna kitu mmoja na nakwambia kidogo hichi, eh? Mtu anayekutesa anayekuroga ukumjua tu, eh? Ukumjua ukaandika jina lako ukapitisha mafuta haya ti ana paralyze pale pale. Sasa hilo sitaki ulifanye hilo, yaani yanapomoka yanapomoka, eh? Ndivyo navyoona na bomoa sasa hivi. Eh, Yesu, eh? Eh, unaiona unaona unaona hayo, eh. Unaona yanabomoka. Nasema na yabomoa yote huko nyumbani, nasibakisha hata moja tu, yote ama madhabahu yako wa baba yako ya bibi yako ya mshangazi yako sijui ya mjomba, na bomoa yote, na bomoa yote hayo. Nasema bomoka hapo. Hey! Wanatumia jina lako kwa ubaya, wanatumia miguu yako kwa ubaya, wamekuweka kama msukule fulani, wanatumia nyota yako sasa hivi kama kwa Yesu. Yote wanatumia jina lao, wanatumia nyota yao, wanatumia kibali chao, wanawatumikisha ili wafanikiwe wengine na kukomboa huko kwa damu ya Yesu na kutoa kama yeyote waliiba nyota yake, wameiba kibali chake, wamemuiba, wameiba sura yake, wakaiba chochote chake kinatumika kwenye meza za wachawi, kinatumika kwa mapepo. Sasa hivi kama kwa Yesu, popote adui anataka kukutumikisha na kukomboa sura yako, nakomboa sura yako, nakomboa sura yako, nakomboa sura yako. Hey, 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 hey. Madhabahu yote iliyotumika kukushambulia wewe, madhabahu yote iliyotumika kukukamata wewe, madhabahu yote yanakutumikisha bila wewe kujua, na nyunyuzia mafuta haya chini. Kama ishara ya kuvunja madhabahu, na yanavunjika sasa hivi. Yaliyoiba gari lako, yaliyoiba kiwanja chako, yaliyoiba ndoa yako, yaliyoiba watoto wako, yaliyoiba shughuli zako, yaliyoiba maendeleo yako, yaliyoiba mpango yako, yaliyoiba elimu yako, yaliyoiba masomo yako, yaliyoiba kibali chako, yaliyoiba watoto wako, fire! Come out! Come out! Come out! Haya madhabahu na bomoa, na bomoa madhabahu ya kichawi, na bomoa madhabahu ya kipepo, na bomoa madhabahu ya kiganga, na bomoa madhabahu ya kichawi yaliyosimama juu yako, yamesimama juu ya biashara zako, yamesimama juu ya pesa zako, yamesimama juu ya watoto wako, yamesimama juu ya maendeleo yako. Na bomoa, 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 na bomoa. Haya madhabahu yabomoke, yaliyokuzuia kupata watoto wazuri, yaliyokuzuia kupata watoto, yaliyokuzuia kupata ndoa, yaliyokuzuia kupata watoto. Kila unapotaka kupata watoto mimba inaharibika, kila unapo mimba inaharibika, mimba ikiingia inaharibika, mimba ikiharibika inaharibika, mimba ikiingia inaharibika. Kuna madhabahu yako nyuma yako, kuna madhabahu yanapambana wewe, kuna madhabahu yanashindana na wewe ili usipate watoto, na yabomoa kupitia mafuta haya, na yabomoa sasa hivi, na yabomoa yanayokuzuia usipate watoto. Kuna madhabahu ya nyoka yanapambana wewe, ukuota unaota nyoka, ukulala unaota nyoka.
Nyoka, ukitembea unaota nyoka, ukizunguka unaona nyoka, ukienda unaona nyoka. Hey! Kwa damu ya Yesu, ukuangalia kuota, unaota huko nyumbani kwenu kijijini, wanapambana na uobo madhabahu yaliyokamatia kijijini, yaliyokamatia kijijini, na bomoa madhabahu yaliyokamatia kijijini, yaliyokamatia kijijini, na bomoa madhabahu yaliyokamatia kijijini, hayo madhabahu ya kichawi yaliyokamatia kijijini, na bomoa hayo yaliyokamatia nyumbani mwa baba yako, nyumbani mwa bibi yako, nyumbani mwa baba yako, nyumbani mwa babu yako, nyumbani mwa bibi yako, nyumbani mwa ndugu yako, nyumbani mwa babu yako, nyumbani mwa babu yako, na bomoa madhabahu hayo yaliyokamatia nyumbani mwa babu yako, nyumbani mwa bibi yako, nyumbani mwa shangazi yako, nyumbani mwa mjomba wako, na makamata madhabahu hayo, na bomoa madhabahu hayo, na toa madhabahu hayo. Hayo madhabahu yapo nyumbani mwa baba yako, yapo nyumbani mwa baba yako, yapo nyumbani ya bibi yako, yanaua watu kila mwaka, kila mwaka inaondoka kwa mtu, kila mmoja inaondoka mtu, kila mwaka inaondoa mtu, kila mwaka inaondoa mtu, kila mmoja na yanaua watu, yanaondoa vizazi, yanaondoa watu, yanayoharibu watu, yanaua watu, na yatoa fire na bomba madhabahu hayo yanayoua watu kila mwezi, kila mwaka, kila wakati watu wanakufa. Wewe kuna madhabahu yanapambana wewe kila mwaka, yanaua watu wako kila mwaka. Lazima mtu afe kwenye familia, lazima kuna ugonjwa ukamate mtu kwenye familia. Navunja madhabahu ya magonjwa yaliyojengwa nyumbani mwa baba yako, yaliyojengwa nyumbani mwa mama yako, yaliyojengwa nyumbani mwa bibi yako, yaliyojengwa nyumbani mwa wajomba zako, yaliyojengwa kwa babu ya baba, bibi wa mama yako, bibi wa baba yako. Yeah! Haya madhabahu na bomoa, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Hata Dar es Salaam una chakula chakula, lakini usiku naota uko nyumbani mwa bibi yako, uko nyumbani mwa babu yako, uko nyumbani kwa baba yako, na umetoka miaka mingi na kukomboa huko kwa damu ya Yesu. Natoa maisha yako, natoa kibali chako, natoa uchumi wako, natoa biashara zako, natoa pesa zako kwenye nyumba ya babu yako, natoa pesa zako kwenye nyumba ya baba yako, natoa pesa zako kwenye nyumba ya mjomba wako, natoa pesa zako kwenye nyumba ya ndugu zako, natoa by the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus. Fire, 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 fire. Kama walikufunga nyumbani kwenu, ni leo leo ufungule nyumbani kwenu. Walichofanya nyumbani kwenu ili usipate faida, usiwe na maisha. Walikufunga nyumbani kwenu, ni wakati wa kutoka kule kijijini. Walipofungia biashara zako, walipofungia ndoa yako, walipofungia kazi yako, walipofungia maendeleo yako, walipofungia mipango yako, walipofungia kazi zako, walipofungia uchumi wako, walipofungia maendeleo yako kule kijijini kule, yoyote iko jijini sasa hivi nakutoa. Na kutoa huko jijini, na kutoa huko, na kutoa huko kwenye mizimu ya babu yako, na kutoa kijijini huko, na kutoa huko. Walipofungia ndoa yako wakaikamata kwamba huyu binti hawezi kaolewa, na kutoa huko. Waliposema huyu binti hawezi kafunga ndoa, hata kuolewa lazima ndoa hatafunga. Ye. Hatafunga ndoa ya kanisani. Ye. Walipokufungia hapo kwamba utaweza kufunga ndoa, ukulala unajiona kwenye nyumba ya babu yako, ukulala unaona uko nyumbani mwa baba yako. Sasa hivi nasema na kutoka kijijini huko, na kutoka kwenye kijiji walikuwa wamekuwekea, wamekamata ulicho nacho, wamekamata kibali cha pesa, wamekamata maendeleo yako. Yeye kajenge nyumba Dar es Salaam, kajenge nyumba Dar es Salaam, kajenge nyumba Dar es Salaam, na kufungua wewe uliofunga kijijini, na wewe pokea nyumba yako, kaijenge ndani ya mji, pokea nyumba yako ukajenge ndani ya mji. Wewe pokea nyumba yako na ukajenge nyumba kwenye mji, na wewe kajenge nyumba kwenye mji. Nasema pokea nyumba yako, pokea nyumba kwenye mji wako, pokea nyumba kwenye mji wako kwa damu ya Yesu. Walisema uweze ukajenga. Nani alikwambia uweze ukajenga? Leo nasema utajenga kwa damu ya Yesu. Utafunga kwa damu ya Yesu. Utajenga nyumba yako mjini. Hey, utajenga nyumba yako mjini kwa damu ya Yesu. Sasa kuna kitu hamjawahi kutegemea. Nataka unyanyue mkono wako. Wewe uliopo hapo. Unyanyue juu ya anga hili. Hili anga linaenda kupasuka sasa hivi. Likipasuka na nyumbani kwako limepasuka. Eh? Giza lililokuwepo kwenye anga nyumbani kwako, Kupitia anga hili nafungua anga zote. Sema, ewe Yesu, naomba fungua anga hili. Uchawi wote ulikuwa nafunga anga hili, mapepo yote, nguvu za giza zilizokuwa nafunga eneo hili, ili nisipokee baraka zangu, ili nisifanikiwe, namkamata mkuu wa anga, sambaratika, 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 sambaratika. Namkamata mkuu wa anga, namwangamiza popote alikuwa amekaa, popote alikuwa ametulia, namwangamiza sasa hivi, namharibu sasa hivi, navunja kazi zake, navunja uchawi wake. Teketea, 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 teketea. Angalia anga hilo la juu sasa liko linaachilia. Kuna kitu kilikuwa kinataka kuzuia wewe kubarikiwa. Sasa angalia, lipo linaachiliwa na wewe uko unaachiliwa. Angalia, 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 angalia kile kinachoendelea sasa hivi. Angalia, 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 angalia. Angalia, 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 angalia. You can see, you see what is happening right now. Check what is happening. Check what is happening right now. Kuna kitu kinaondolewa sasa hivi. Kuna pazia linaondolewa, kuna pazia linafutwa, kuna kama kapeti inaondolewa, kuna kama turubari linaondolewa, kuna hey, yeah. Kuna giza linafutwa sasa hivi, linalofutwa na wewe nyumbani linafutwa hivyo hivyo, linavyoondoka sasa hivi na nyumbani linaachiliwa hivyo hivyo, linavyoachiliwa ndivyo kwenye biashara zako linaachiliwa hivyo hivyo, ndivyo kwenye kazi yako inaachiliwa hivyo hivyo, ndivyo kwenye ndoa yako inaachiliwa hivyo hivyo, ndivyo kwenye watoto wako inaachiliwa hivyo hivyo, ndivyo shughuli zako zinaachiliwa hivyo hivyo, ndivyo maendeleo yako yanaachiliwa hivyo hivyo. Kila shughuli yako ilikuwa imekamatika inaachiliwa, inakombolewa, inakombolewa, inakombolewa. Kama anga lako lina nyoka, na mshusha huyo nyoka, na mwangusha chini kwa damu ya Yesu, na mbomoa madhabahu yale, na bomoa madhabahu ya anga hilo. Kama kuna nyoka na sawara kwenye anga lako, anakamata anga lako leo, anakufa leo. Namshusha na mamvuli yake, namshusha na blanketi yake, namshusha na kazi zake, namshusha na walinzi wake, namshusha na mapepo yake, nawashusha, nawashusha na mapepo yao, nawashusha na mapepo yao. Yeyote jina lako walipeleka kwa waganga, yeyote jina lako walipeleka kuzimu, na komba jina lako kuzimu huko, na komba walipoweka wachawi, walioweka watu wanatafuta utajiri wao, wakapeleka jina lako, na komba jina lako, natoa, natoa, natoa jina lako popote. Kuna mtu anatumia jina lako kutafuta utajiri, kutumia sura yako kutafuta utajiri, kutumia nyota yako kutafuta utajiri, kutumia mwili wako kutafuta utajiri, kutumia sura yako kutafuta utajiri, kutumia wewe anatafuta utajiri. Hey! Fire! Yeyote walichukua nyota yako, wewe, yeyote alikamata nyota yake wakatumia kwenye uchawi. Sasa hivi nakomboa nyota yako, naitoa makaburini walipoiweka, walipopeleka huko, naitoa kwa makaburini, naitoa makaburini walipoweka nyota yako hiyo, naitoa makaburini huko walipoweka nyota yako, naitoa makaburini, naitoa kwenye makaburi hayo walipoweka kwenye nyota yako, wameweka kwenye makaburi. Toka hapo kwa damu Yesu, toka hapo kwa damu Yesu, toka hapo kwa damu Yesu, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo kwa damu Yesu, toka hapo kwa damu Yesu, toka hapo. Walikamata nyota yako wakaipeleka makaburini. Leo nakomboa mikono hiyo walioweka makaburini. Naweka mikono yako ya mikono naikomboa kwenye kaburi hiyo walipochimbia mikono yako naitoa hapo. Fire, fire, wanakosa fire. Hiyo mikono walioweka kaburini naitoa, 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 naitoa. Fire, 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 fire. Hiyo mikono walioweka kaburini, wewe usipate pesa, usipate mafanikio. Fire, fire. Naitoa, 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 naitoa mikono yako hiyo, naitoa, naitoa kwa kaburini, naitoa, naitoa kwa kaburini, naitoa, naitoa. Wewe biashara zako naitoa kaburini. Hiyo mabiashara zenu walioweka makaburini hapo, kuanzia hapo mpaka mwisho kule. Hizo biashara zenu walizoweka makaburini zote zitoka huko. Wewe kuanzia huko, ile biashara zenu zilizoweka makaburini zitoka hapo kwenye makaburi hayo, zitoka, toka kwenye makaburi hayo, toka, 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 toka kwenye makaburi hayo, toka, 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 toka hapo, alisema toka kwenye makaburi hayo. Makaburi hayo walikuwa wamekuweka, toka hapo.
Toka, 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 toka na meso yupo na kamatika kwenye makaburi hayo na kutoa wanapozika mkono yako na itoa kwenye makaburi hayo kwa damu ya Yesu, na ikomboa na mafuta haya na kutoa kwenye kaburi wanapozika nyota yako.